Yes, bana, tuko na Shija Tajiri Vunja Bei na hapa tuko eneo lake ambalo anahusika kabisa na uuzaji wa vyombo. Ni mnada fulani hivyo wa vyombo. Vyombo vinauzwa kwa bei rahisi sana. Unaweza kujiuliza kwamba Shija Tajiri Vunja Bei hivi vyombo anatengeneza yeye? Lakini katika juhudi tu za kumshika mwanamke, kwa sababu huu ni uongozi wa mama, wanasema ni utawala wa mama. Tajiri pia ameamua kumsapoti mama kwa kuwashika mkono wanawake. Tajiri, kwema?
Kwema kabisa, unaendeleaje?
Mambo yanaenda?
Yanaenda.
Watu wanauliza Shija Tajiri Vunja Bei, hivi vyombo anatengeneza yeye, mbona sio kwa ofa hii?
Vyombo mimi sitengenezi mwenyewe, isipokuwa vyombo mimi naagiza nje na vinafika hapa, tunafanya biashara ya kuuza kwa bei ya chini. Lakini sababu ya kuuza kwa bei ya chini, kwanza mimi kama unavyofahamu jina langu naitwa Shija Tajiri Vunja Bei. Maana ya vunja bei ni kwamba wewe unavunja bei zote. Lakini pia mimi nafanya hii biashara kwa kuiunga mkono serikali yetu ya awamu ya sita. Kwa sababu mimi sio tu kwamba nimelenga labda ninapokuwa barabarani, nafanya ofa ya kuwalinda wafanyakazi wa serikali kwa kuwauzia vitu kwa bei ya chini, na kuna sehemu mbalimbali huwa napita kwa kufanya mobile shop. Huwa napita mahospitalini, mashuleni, magereza, polisi, napita sehemu zote zile. Lakini kwa sababu najua wale ni watumishi, hata muda wa kwenda makazini huwa wanakosa. Sasa mimi nikaona kwamba ni heri mimi Shija Tajiri Vunja Bei niwarahisishie. Siku moja moja niwatembelee maofisini kwao kwa kuwauzia vitu kwa bei rahisi. Lakini pia ninapokuwa nafanya mobile shop, kama leo niko hapa, wananchi pia wanapata nafasi ya kununua bidhaa kwangu kwa bei ya chini kabla sijaenda kwenye ofisi labda za serikali. Wanapata unafuu wa kununua vitu mbalimbali kwangu kwa bei ya chini. Tukichukulia mfano sukari kama unavyoona hapa, mimi nauza 2500. Mchele nauza 1500. Madukani wanauza shilingi 2500 mchele. Lakini mimi hapa nauza 1500. Sukari nauza 2500. Vyombo hivi unavyoviona usiseme ndio nauza bei ya chini kabisa. Lengo langu ni kuwauzia wananchi wapate unafuu wa kuweza kununua bidhaa kwa bei ya chini. Umenielewa? Sio kwamba mimi sihitaji faida, nahitaji faida, lakini naweka faida ndogo, na faida hiyo ndogo mimi naigawanyisha kwa wananchi na kupeleka sehemu nyingine. Kama unavyoniona sehemu nyingine naenda mahospitalini kutoa zawadi kwa watumishi, kutoa zawadi kwa ajili ya ofisi ya serikali, na silengi ofisi moja tu, mimi naenda ofisi zote. Umenielewa? Ndio maana leo umenikuta hapa nikifanya hii promotion kwa wananchi waweze kupata unafuu wa kununua bidhaa kwangu kwa bei ya chini. Na vitu vyangu ni vitu vyangu ninavyouza ni vitu original. Mtu akinunua anakuwa anapata guarantee kabisa, kwa sababu namwandikia receipt ya mashine.
Watu wanaweza kujiuliza Shija Tajiri Vunja Bei vyombo vyake anauza bei rahisi sana, ama anapata msamaha wa kodi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan?
Hapana, mimi sipati msamaha wa kulipa kodi. Kodi nalipa kama kawaida, lakini mimi nimeweka kwamba sihitaji kuuza bei kubwa. Umenielewa? Nahitaji kuuza kwa bei ndogo. Na kama sisi, mimi kama Shija Tajiri Vunja Bei, naisupport serikali yetu ya awamu ya sita kwa kuwauzia watumishi kwa bei ndogo, kwa sababu watumishi hao unaoona wafanya kazi wana majukumu mengi, hata muda wa kwenda madukani wanakuwa wanakosa. Sasa kama wanakosa, mimi nikaona kama Shija Tajiri Vunja Bei niwauzie vitu kwa bei ya chini. Alafu pia wananchi wengine wa kawaida wanunue bidhaa kwangu kwa bei ya chini. Usipowauzia watu kwa bei ya chini, basi utakuwa na vitu vyako unalilia faida kubwa, vitu vitachelewa kuondoka. Lakini kama umeweka faida ndogo, unaweza ukaleta mzigo kama unaoona huu, siku mbili umeuza umemaliza. Tofauti na mtu mwingine anaweza kauza huu mzigo miaka miwili. Sio kama unalijua hilo. Na mtu anakuja anauza, unaweza kumkuta leo unaenda dukani, unaweza ukaenda dukani kuangalia microwave kama hiyo. Ukimaliza wiki tatu au wiki nne ukienda unaikuta hiyo microwave. Kwa nini unaikuta? Kwa sababu wanalilia faida kubwa.
Okay, umesema kwamba unaisapoti serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuwashika mkono wafanyakazi kwa kuuzia vyombo vya ndani kwa bei ya chini. Serikali yenyewe inakusapoti kwa namna gani? Kwa sababu sio tu kuisupport serikali. Je, serikali yenyewe inakusapoti kwa namna gani, Tajiri Shija?
Serikali mimi inapo support, kwanza labda nizungumze kitu kimoja, kwa sababu nimekutajia, sijataja sehemu moja. Nimetaja sehemu mbalimbali. Nimepita mahospitalini, nimepita polisi, umenielewa, nimepita magereza, nikitoka Promotion kwa watumishi, lakini sio tu kutoa promotion, natoa na vingine vyombo vya matumizi ya ofisi bure. Wewe uliza ofisi nilizokutajia, nimefika natoa zawadi ya vyombo vya ndani bure, ila kwa watumishi wanapata nafasi ya kununua bidhaa kwangu kwa bei ya chini. Mimi serikali inachonipa mimi mpaka nifanye hivyo kwa sababu sinyanyasiki. Umenielewa? Sinyanyasiki. Nimefurahishwa na utendaji wa rais wetu. Utendaji wa rais wetu unaenda vizuri. Kwa hiyo mimi nimeamua tu kumuunga mkono kwa kupitia staili hiyo.
Okay. Sawa, unajua wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana eh? Upo kwenye vyombo, una biashara zingine, unazunguka mikoani huko hivi na hivi. Unaoneje jinsi Mama Samia alivyoifungua nchi katika upande wa biashara?
Ndio maana mimi nimesema tu, yani sina la kusema, ila nimesema hivi, nampongeza sana mama. Nampongeza sana. Na unapomuona mama mheshimiwa, alishawahi kununua vyombo kwangu.
Mama Samia, vyombo vya Tajiri Shija vipo Ikulu.
Alishawahi kununua vyombo kwangu. Hajanunua juzi, amenunua akiwa bado hajapata urais.
Okay, sawa sawa.
Labda tu nikimkumbusha kama ananiangalia, nikimkumbusha alinunulia bungeni kipindi cha Spika Anna Makinda. Kipindi kile walikuwa wapo bungeni na mimi nilikaribishwa bungeni kwenda kufanya biashara mle bungeni. Na mimi kipindi kile ukiwa unaomba, unaandika barua, unaruhusiwa, basi mnaweka pembeni. Basi kuna siku moja alikuja wakanunua vyombo.
Sawa.
Akiwa mheshimiwa Anna Makinda kipindi hicho.
Sawa. Pia nimeona baadhi ya comment watu wanakuona mitandaoni wanasema mbona Shija Tajiri Vunja Bei anawapendelea watu wa Dar mikoani huku, anafika lini huku Dodoma ndani ndani, Mbeya, Simiyu atafika lini? Watu wa mikoani wanakutaka wakuone huku.
Mimi niseme hivi, sehemu nilizokutajia labda tu kwa sababu saa nyingine mtu kutokukutana naye, lakini Dodoma nilishaenda. Kwa mfano pale Dodoma nimeshauza, nishafanya biashara sehemu mbalimbali. Nimeshafanya pale Dodoma hospitali, zile hospitali za Dodoma pale. Hospitali zote, umenielewa? Nimeuza magereza, umenielewa? Nimeuza mashuleni. Na kwenye shule zile nilipeleka zawadi kama masufuria ya shule nilipeleka. Ukizungumzia Simiyu, Simiyu na kwenyewe nilishaenda. Nimeenda halmashauri, nilienda hospitali nani Simiyu. Nilienda hapo makao makuu ya polisi nikiwa Simiyu. Mwanza nimeenda, umenielewa? Sumbawanga nimeenda, umenielewa? Nimeenda Bukoba, umenielewa? Kwa hiyo nimezunguka sehemu nyingi sana. Sio kwamba ni kwamba labda anaozungumza kwamba lini atakuja, ni labda ni kwa bahati mbaya mtu hajawahi kufanya nini?
Kutana na wewe.
Kukutana na mimi.
Okay.
Lakini akitaka kukutana na mimi labda nitaje namba ya simu. Namba yangu ya simu ni 0764 49 11 37. Unaandika Shija Tajiri Vunja Bei.
Sasa hapo mtu atauliza kwenye namba hii nakutana na Tajiri Shija mwenyewe Vunja Bei ama sekretari wake?
Mimi napokea mwenyewe, na ndio maana mimi unaona nasimamia show mwenyewe.
Okay.
Umenielewa? Na hakikisha kwamba nasimamia show ili wananchi waweze kupata bidhaa zangu nikiwepo. Kwa sababu nikimweka mfanyakazi pale, saa nyingine mfanyakazi anaweza kamuongezea bei, lakini mimi ninauza kwa bei zile za chini kabisa.
Maana hiyo namba ambayo ameitaja hapo tajiri ni ya kwake kabisa, kwa unaweza ukapiga wakati wowote. Tumalizie kwa hili hapa.
Napatikana WhatsApp.
Pia WhatsApp hivyo.
Napatikana WhatsApp. Piga WhatsApp.
Sawa.
Piga WhatsApp.
Tajiri Shija Vunja Bei, una lipi la kuambia sasa watu ambao wanakufuatilia siku zote, ambao wanatamani kufahamu sasa huduma zako zinatolewa vipi? Wamekuona tu wanatamani wakuone, una lipi la kuambia?
Unasema sijakusikia vizuri.
Una lipi la kuambia watazamaji wako wote ambao wamekuwa wakikufuatia siku zote, wamekuwa wakipenda kazi zako? La mwisho la kuambia.
Nawaambia kwamba wanitegemee, nataka nifungue duka kubwa sana halijawahi kutokea. Nitafungua duka kubwa sana Sinza la vyombo.
La vyombo hilo.
Nitafungua duka kubwa sana haijawahi kutokea, na nitauza bei ambazo watu hawajawahi kuona.
Okay.
Watakuwa wananunua kwa foleni.
Sasa.
Kwa hiyo wategemee kwamba vitu vyangu watapata ni original, lakini nitawaambia ni site ipi ambao nitafungua Sinza pale. Nikishafungua Sinza basi
Toa ahadi ili ikifika hiyo siku usipofungua watu wakudai wakupigie simu kwamba tajiri, duka letu la vyombo mbona hujafungua? Toa ahadi hapa.
sawa. Nimesema hivi, nitakapoanza, nitakapokuwa tayari ndipo nitawatangazia sasa nafungua tarehe fulani.
Okay.
Lakini tu sasa hivi nawapa taarifa wakute wanajiandaa kwamba Shija Tajiri Vunja Bei anategemea kufungua Sinza duka kubwa sana halijawahi kutokea, na nitakuwa na bidhaa aina mbalimbali na ni vizuri na ni original.
Sawa.
Shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana, shukuru.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.